Ni kwamba tuweze kumkaribisha mgeni wetu ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Tuko naye George Ngaira ambaye ni Leadership and Governance Expert. Karibu sana Mr. George Ngaira ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana Zuri.
Uko salama?
Salama kabisa.
Vizuri kukuona.
Wewe unajua tulikuwa shule pamoja, eh?
Oh, mlikuwa shule pamoja?
Eh.
Wapi?
Nini, high school.
High school, eh?
Eh.
Ah, okay. Alikuachia wapi? Mwenzako ni Leadership and Governance Expert.
Kweli?
Eh, na wewe?
Kweli?
Wewe ni media consultant hapa.
Yeah, media and governance expert.
Still doing good, si mbaya, iko sawa tu.
A businessman also.
Eh, si mbaya.
And I'm married. What about you, Ngaira?
Wajua siku hizi tunaweza tukajipa sana majina, lakini tunashukuru Mungu pale tumefika.
Nashukuru Mungu. Okay, karibu sana. It's good. I mean, alumni zinaweza sema finally meeting.
Alikuwa msumbufu sana.
Alikuwa msumbufu sana, eh?
Ai.
Eh.
Ulikula suspensions ngapi tukiwa shule?
Ngoja utamuonea Chris bana. Nani ndo alikuwa msumbufu kati yenu wawili?
Ngaira, sema ukweli.
Unajua bana Zuli, ndugu yangu hapa alikuwa msanii, ashaikwambia alikuwa rapa kipindi
Eh.
Nilikuwa
fulani.
Ah, alikuwa anaitwaje ama umesahau hilo jina lake?
mwanamuziki.
Unajua siku moja kuna single fulani hivi alifanyaga tukiwa high school, sijui iko wapi siku hizi.
And mimi nisharekodi ngoma kabisa.
Ala.
Eh.
Hiyo ilikuwa kutafuta mademu lakini.
Ndio hiyo sasa.
Kia Mungu, da. Tuendelee. Hapa hajakuja kuzungumzia Chris kwa sababu it's not state of the nation. Let's talk about nchi yetu Kenya.
Yeah.
Ngaira, karibu sana.
Karibu sana Ngaira.
Asante sana.
Na nafikiri tuanzie na the latest actually.
Kabisa.
Raila Odinga jana issued a statement walipokuwa katika kaunti ya Mombasa ambapo wamekuwa na the National Executive Council katika kaunti ya Mombasa. Kwanza kabisa, there is a new guard katika chama cha ODM.
Naam.
What's your take about the new guard katika chama cha ODM ambaye sasa the acting party leader ni Professor Anyang' Nyong'o ambaye ni governor wa kaunti ya Kisumu, deputy party leader kuna Governor Simba Arati, kuna Governor Abdulswamad Sharif Nasir, my governor kutoka kaunti ya Mombasa, na chairperson ni Governor Gladys Wanga.
Abdul Somad.
What's your take about the new party leadership katika chama cha ODM?
Nadhani katika chama cha ODM ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa linatarajiwa kwa muda mrefu, sababu wewe mwenyewe nadhani Wakenya watafahamu kwamba jinsi ambavyo siasa za Kenya zinaendelea kwa sasa, inaonekana kwamba itakuwa ni vizuri sana kama chama ambacho kimeketi muda mrefu sana. Unajua ODM sasa wanasema kwamba mwaka ujao watakuwa wanasherehekea miaka 20, 20 years. Na nadhani hamna chama ambacho tangu Kenya ipate multi-party politics tokea mwaka wa 1992, hamna chama ambayo imeenda kwenye elections nyingi ambazo kushinda ODM. Kwa hivyo kidogo imeonyesha ile resilience ambayo chama inahitaji. Na nadhani Mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu sasa karibu anatimiza miaka 80, unajua muda umeondoka.
Naam.
Kwa hivyo kwenye wisdom yake kwa muda sana amekuwa anasema kwamba angependa sana chama cha ODM kizidi hata kudumu kwa muda mrefu hata baada ya kuondoka.
Naam.
Na nadhani ni jambo ambalo lilikuwa tayari lishapangiwa hapo awali. Nadhani mtakumbuka kwamba mwaka jana tayari ODM ilikuwa imeanza ile campaigns ya kwenda kwenye counties kwa muda mrefu. Nadhani walicover karibu counties 28, na ikakuwa kwamba ilikuwa hiyo safari ilikuwa iende kwenye counties zote 47.
Naam.
Alafu ikatokea kwamba Mheshimiwa Raila Odinga ile safari sasa ya AU kidogo ikakuja hapo katikati, ikabidi mipango ibadilishwe kidogo. Lakini kwa kipindi hicho walikuwa tayari washaweka wazi kwamba chama ni vyema kwamba kikuwe na viongozi wapya, na nadhani ni jambo ambalo lilikuwa tayari linatarajiwa, na ni vizuri sana kwamba tunaweza kupata viongozi wengine ambao wanaweza kidogo ni wana muda. Mheshimiwa Edwin Sifuna bado ana miaka kama 40, 42, ana muda kabisa ukiongoza chama, nadhani na wengine wote, Mheshimiwa Simba Arati ukiongezea. Nadhani ni jambo zuri na ni kitu ambacho kilikuwa kinatarajiwa.
Okay, kwa hivyo ni jambo zuri angalau kuna watu ambao watakuwa wanachukua mantle kutoka kwa Raila Odinga kuongoza chama cha ODM.
Kabisa. Kabisa.
Kilichopo ni kwamba tumezoea ile vibrancy, tumezoea ya kwamba ikiwa tutazungumza siasa za chama cha ODM, baba lazima atakuwa pale ana spearhead.
Naam.
Yeye ndo ako na ule hamsha hamsha ama ako na ule mchakato mzima wa kuendesha chama hichi cha ODM, na tunajua kwamba mojawapo ya chama ambacho kimejengwa na hamsha hamsha ni chama cha ODM.
Naam.
Ikiwa Raila Odinga labda akipata nafasi ya kwenda kuwa chairperson wa AU, Hizi hamsha hamsha huoni kwamba zitakuwa zimepoa kidogo, au hawa waliochaguliwa wako na hizo hamsha hamsha katika chama cha ODM?
Unajua, katika kila organization wakati kunakuwa na mabadiliko ya uongozi, Zuli, ni kawaida kwamba kunakuwa na kidogo ile sintofahamu ya kwamba ni vipi sasa tutaelekea vipi baada ya hapa. Lakini pengine kwa faida wa Kenya niwakumbushe kwamba marehemu Mheshimiwa Jaramogi Odinga alikuwa ni kiongozi wa upinzani kwa muda mrefu sana. Na nadhani wakati yeye sasa wakati anaanza kuwa mzee ile wakati 1992 wakati anasimamia kile kiti kwa mara ya mwisho kabla age dunia, watu wengi sana walikuwa wanasema itakuwaje mzee akiondoka, kwa sababu kwa muda mrefu alikuwa yeye ndo alikuwa kiongozi wa upinzani. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akamwita na mzee akaondoka, lakini baadaye kidogo tukakuwa na uchaguzi Kenya. Nadhani baada ya miaka 2 sababu alifariki 1994. Kwa hivyo 2 years later tukakuwa tuna election pale na Mheshimiwa Mwai Kibaki akakuwa the leader of opposition na nchi ikasonga mbele. Nadhani pia Mheshimiwa Raila Odinga muda umefika, na mara nyingi sana Chris, naambia Wakenya kwamba 2027 ikifika, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kuna mtu atakuwa wa pili kwenye ile competition na huyo ndio atakuwa kiongozi wa upinzani rasmi na nadhani dunia pia itasonga.
Ilivyo hivi sasa Chris na pamoja na Ngaira ni kwamba Kalonzo Musyoka, kina Jeremiah Kioni, kina Eugene Wamalwa wame take over the mantle na wanasema kwamba we are the official opposition. Tumezoea kwamba kwa muda mrefu sana ni kwamba baba ndo amekuwa in that position katika kusukuma maswala mengi ambayo yanahusiana na mambo ya upinzani.
Vile vile pia ukiongezea pale tulikuwa na Morara Kebaso hapa akasema yeye pia ndio official opposition.
Yeye pia ndio official opposition.
So who's official opposition jamani?
Na watafit katika viatu vya baba kwenye mambo ya opposition. Manake looks like baba is in government right now.
Unajua, ni vizuri sometimes kwenye competition, wanasema ni vizuri wewe mwenyewe uje ukuwe the biggest champion of your own ambition. Kwa hivyo inakuwa ni vizuri Zuli ukijitia moyo kwamba utakuwa uko sawa, lakini matokeo ni yale yale. Unajua Mheshimiwa Kalonzo kiumri na nadhani pia ile experience, unajua yeye ameingia bunge 1986, kwa hivyo ana zaidi ya miaka karibu 38 kwenye siasa.
No.
So ukimtoa Mheshimiwa Raila Odinga, nadhani Mheshimiwa Orengo peke yake ndiye anamzidi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, sababu Mheshimiwa Orengo ameingia bunge 1979. Kwa hivyo hamna mwanasiasa ambaye alikuwa bungeni 1979 ambaye yuko kwenye siasa leo asipomzidi Mheshimiwa James Orengo. Na yule ambaye anamfuata baada ya hapo basi ni ndo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye yeye ameingia bungeni nadhani 1986 na amepanda aje akakuja akakuwa naibu wa rais. Kwa hivyo ukiangalia ile stature, Chris, ni wazi kwamba unaweza kwa urahisi ukasema kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka basi ndio atakuwa ndio kiongozi wa upinzani.
Let me ask, kwani is masuala ya upinzani determined by age? Kwa sababu tukiangalia umri, I really don't, it's more of character than age.
Unajua Chris, ndo nilikuwa naelekea hapo, nilikuwa nasema kwamba ukiangalia stature na umri na ile experience ni rahisi sana useme kwamba yeye ndiye atakuwa na ule uzoefu wa kufanya kazi ya upinzani. Lakini ukiangalia historia ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nadhani sio upinzani kwa muda mrefu sana. Yeye amekuwa serikalini muda mrefu sana.
Ndio kwa maana namuita watermelon, sio?
Kabisa, amekuwa serikalini muda mrefu sana. Na nadhani mimi wakati namsikia mara ya kwanza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Zuli, unajua nikikuja Nairobi mara ya kwanza 1995 nimetokea Taveta Town pale, sijui kama mnafahamu Taita Taveta District.
Tunaijua sana Taveta, ni kwa kina Chris huko the base.
Kabisa.
Walai, kabisa pale. Mimi nimesomea Soene pale, Soene Primary School. Kuja mara ya kwanza, unajua pale kidogo zile tunakuwa na intermarriages kibao sana. Na mmoja wa aunti yangu ule mmoja alikuwa ni Mchaga, kwa hivyo anatokea ule upande mwingine. So mara nyingi sana alikuwa akipita pale kwetu ananitania sana, anasema vipi, mbona tuende sote Nairobi? So ikatokea hiyo Christmas ikakuwa ndio ile ajabu, sababu tangu nizaliwe mpaka hiyo siku nilikuwa sijawahi kusafiri, imekuwa tu kama mtoto wa Kiswahili kipindi hicho. Sijawahi kuja hizi size hata siku moja. Na kipindi hicho bwana, ukiangalia maisha ambayo tulikuwa tunaishi Taveta Town pale, ilikuwa hata hamna TV ile KBC ilikuwa haionyeshi. Na safari yenyewe hata kutoka tu pale Taveta bwana, siku moja tumetoka bwana, afu kipindi hicho kulikuwa tuna tatizo sana ile ya shifters kama unakumbuka.
Ilikuwa kizaazaa tu. Nakumbuka.
So hiyo safari ilikuwa hata isitimie kwa sababu tumefika sehemu pale, wale ambao wanafahamu Waktau pale, tumevamiwa kidogo, ikabaki kwamba tumefika Voi tukalalishwa tena pale police station kama siku moja hivi. Ndio nadhani kama ingekuwa ni miaka kama hizi sasa Hizi ambazo tuna social media sijui nini, nadhani ningerudi nyumbani na nisingewahi kuja pengine mjini, sababu maisha yetu bana kwa muda mrefu sana yamekuwa ni Taita na Mombasa, japo mimi asili yangu ni ya Western. So hiyo safari ya kuja Nairobi, Chris, ndio imetuma kwamba nilivyofika Nairobi ikakuwa bana, mbona usijaribu boarding school bara? Na sikurudi tena Taita, nikaenda boarding interview na nikaenda boarding school bara hadi nilivyofunga shule. Hiyo ndio mara ya kwanza kwenye TV nimemwona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mpaka wa leo bado yuko kwenye siasa. Lakini kumjibu Chris alivyouliza, ni umri ama ni experience. Unajua rafiki yangu Morara Kebaso tumekuwa naye kule kwenye station nyingine miezi kadhaa, wiki kadhaa hivi kwa nyuma kabla hajapata traction. So tulikuwa tunazungumza, tunamwambia bana, ndugu yangu, ukiangalia saizi kule ambako tunaelekea saa kwenye uchaguzi wa unaokuja wa 2027, kikweli ni uchaguzi wa vijana na wapiga kura kwa kiasi kikubwa wale ambao mnaita Gen Z, Chris, watakuwa ni 29% ya population, alafu ukatuweka sisi ambao ndo millennials is another 30%. Kwa hivyo tuko na kama 60% ya watu ambao wengi ni wachanga. Nilimwona dada mmoja wakati ile Gen Z demonstration zuli tulikuwa naye, tulifanya show ya asubuhi, alafu tuko same tu ile tunakunywa breakfast na alikuwa ko live kwenye TikTok. Umeona college student. Kidogo tu wakati tunaongea mara ya kwanza, Chris, akona kama tuseme 10,000 maybe follow viewers wale live links. Baada ya muda kama masaa mawili matatu, ambao muda sasa mambo yanachacha mjini, tulikuwa tushafika 100,100. Ifahamike kwamba ikiwa wewe unaweza ukawafikia watu karibu 120,000 kwenye simu, hizo ni kama stadiums kama tano za Kasarani zile watu wamejaa. Mimi nadhani siasa imebadilika na kwamba wazee kama wanasiasa wale wakongwe kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wasipotia bidii, nadhani tutakuwa na viongozi wengine ambao kidogo watajitokeza na watakuwa viongozi.
Najaribu kuangazia pia story ya mtandao. Juzi Morara Kebaso akazungumza akasema, jamani, kwenye Twitter niko na followers 260,000, kwenye TikTok niko na zaidi ya 6,000, 600,000. Na akasema wakati nakamatwa ilikuwa watu wachache kama watu 20, watu 30 ndio wanakuja kusimama na mimi. Na juzi nikamsikia mbunge wa Lang'ata akizungumza akasema, jamani, kuna tofauti kati ya mtandao na ground. Kura za mtandao na kura za ground ni vitu viwili tofauti, ama support ya ground na mtandao ni vitu viwili tofauti sana.
Hebu nikuulize Chris, mimi nadhani sote hapa watatu tuko kwenye mtandao na sote ni wapiga kura, sio?
Ni kweli. Very true, very true.
Kwa hivyo dynamics zimebadilika kwamba kitambo kidogo tungesema kwamba social media ile translation inakuwa hamna. No wonder mimi nimekuwa nasema kwamba tangu zile demonstrations ambazo zile tulikuwa nazo za Gen Z, unajua Mheshimiwa Rais hajapata challenge yote ya kisiasa. Tuko na by elections kama 11 zinakuja, tuna by elections kama tatu za ubunge, tuna by election Magarini, kuna sehemu moja Mandera kule nadhani inaitwa Banisa, na ile constituency ya Opiyo Wandayi pia itakuwa ina by election. Kwa hivyo tuna constituency kama tatu na ward zile MCAs kama tisa hivi ambao kidogo walituacha. Kwa hivyo kutakuwa kuna by elections na nadhani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwaka ujao maybe ikiwezekana kwamba in 6 months time tutakuwa tuna and exactly, ndo hicho ndo nataka kusema kwamba ikitokea kwamba maybe in the next 6 months tutakuwa tuna IEBC, then watakuwa wana duty kwamba kuhakikisha kwamba in 6 months kuna hizo by elections.
Ikiwa tutakuwa na IEBC, that is.
So muda wote ule mwaka ujao kutakuwa tuna by elections, na nadhani Chris, tutaweza kwa mara ya kwanza kupima kama kunaweza kuwa kuna translation, so kutakuwa na candidates ambao round hii watakuwa hajatokea kwenye chama kikubwa ambacho kinambeba mtu, bali ni ule mtu anapromotiwa na wananchi.
Huo ndo ubashiria wako.
Na nadhani hiyo itakuwa ni nafasi kubwa sana kumjibu Chris, kwa sababu mimi roho yangu inaniambia kwamba tunaelekea sehemu ambayo kidogo kutakuwa kuna mabadiliko jinsi ya siasa inavyofanywa Kenya.
Okay. Okay. Alright. Tukiachana na masuala ya mabadiliko katika siasa, na ni kweli already yashaanza kuonekana, na nafikiri ilikuwa naangalia gazeti la jana Chris pamoja na Ngaira, na ilikuwa inasema kulikuwa na kichwa pale ya kwamba kuna mwamko mpya au ndoa mpya ya kisiasa, na kulikuwa na picha ya Raila Odinga, kulikuwa na picha ya William Ruto, na kulikuwa na picha ya ilikuwa Musalia Mudavadi if I'm not wrong, na wanasema kwamba huo ni mwamko mpya wa kisiasa.
Naam. Yeah. Naam.
Looks like already wanasiasa washaanza kujipanga kwa sababu ya siasa za 2027, na wakati ambapo wanajipanga kwa siasa za 2027, naona Kuna mchakato mzima pia wa naibu rais Rigathi Gachagua. Jana rais alienda kanisani, Chris, and he didn't even speak about the deputy president.
Hajamguzia hata kidogo kabisa.
Hajagusia hata kidogo. Alikuwa aende kwenye ile hafla ya Embu lakini akasema ilikuwa muhimu sana nije huu mkutano mwingine.
Ya kule Embu hakuenda.
Na deputy president wake Rigathi Gachagua alienda kwenye mkutano ule wa Embu, ibada ya kanisa kwenye maeneo ya Embu. Yani it is clear, nafikiri hatuwezi kuficha hapa Chris pamoja na Ngaira ya kwamba deputy president na the president, they don't see eye to eye.
Nadhani Zuli na Chris, tukio la kumbandua naibu wa rais ama rais wa nchi yote ni tukio kubwa sana, si jambo dogo.
Okay.
Si Kenya, nchi yote ile. Na nadhani ndio ifikie kwamba wewe unaweza ukakusanya zile signatures 281 ni super majority, yani ishapita ile minimum ambayo ni 233 kama sijakosea. Kwa hivyo ni kitu ambacho huwezi ukakifanya, hata ile mobilization sometimes utapata Zuli, tunakuwa na zile bills muhimu sana bungeni, lakini kupata attendance ya kiasi kile ni ngumu sana. Ni kitu ambacho tayari nadhani Mheshimiwa Rais alikuwa ashaamua kitambo, ni kitu ambacho amekipangia. Na ukiangalia jinsi ambavyo ile process inakimbizwa, kumbuka kwamba kulikuwa kuna muda wa siku kama 7 kati ya ule muda ambao bunge inamfanyia impeachment, ambayo Senate ndio ipick up hiyo information, ndio kwamba waende kwa the next phase.
Okay.
Ilimchukua tu masaa 24 Mheshimiwa Kingi tayari kuandaa kikao na kuambia watu wasiondoke. Kwa hivyo inakuwa kidogo ni kitu ambacho kimepangiwa kutokea juu, sababu ya haiwezi kakuwa ni shughuli ambayo vile wanavyosema ati ya Mheshimiwa Mwengi Mutuse eti mbunge mmoja anaweza akamobilize kiasi hicho cha wabunge kufanya kupitisha kitu kama hicho. Mheshimiwa Rais nadhani ameshaamua, amefanya hesabu zake kisiasa na pengine kwa wisdom yake kwamba ameona kwamba inawezekana kwamba akimbandua naibu wa rais na piga hesabu zake za kisiasa bado ataweza kufaulu maybe kwenye zile kura ambazo zinakuja.
Nafikiri uliangalia baadhi ya zile allegation ama baadhi ya madai ambayo yanamkabili naibu rais Rigathi Gachagua, ikiwemo masuala ya utumizi mbaya wa mamlaka, kujilimbikizia fedha kutoka shilingi milioni 800 kama sijakosea mpaka shilingi bilioni 5.2 ambazo anasema kwamba hii ni mali ya ndugu yangu ambayo aliniachia. Kulikuwa na story ambayo nafikiri ilikuwa kwenye gazeti la jana, again ilikuwa naisoma kwenye gazeti la Sunday Nation. Mambo mengi yanaendelea katika haya yote, lakini nafikiri kilichopo ni kwamba Deputy President Rigathi Gachagua amesema hii haikuwa mali yangu, ilikuwa mali ya ndugu yangu, aliniachia nikarithi. So hivi vita ambavyo vinakuja sasa kuhusiana na hii mali vinatokea wapi? Allegation ambazo zinamkabili Deputy President Rigathi Gachagua, are they justified ama ni these are just politically instigated?
Unajua Mheshimiwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kama tu Mheshimiwa Rais ni mfanyakazi wa serikali ambaye anafadhiliwa na taxes za wananchi. Kwa hivyo ana haki kabisa ya kuchunguzwa kama tu mfanyakazi wote ule wa serikali, kwamba ikionekana kwamba anaonekana kwamba hajafanya kazi yake jinsi inavyotakikana au anaonekana kwamba ukiangalia hali yake kifedha imeongezeka kwa kiasi kikubwa kuzidi kile ambacho anapata kama mshahara ama kutoka kwenye biashara zake. Inakubalika Mkenya yoyote ule, Chris. Sio eti kwamba lazima iwe ati ni mbunge, hata wewe mwenyewe unaweza kufanya ile inaitwa public petition. Na pale bungeni tuko kabisa na ofisi ya petitions ambayo unaweza kwenye speaker's office ambayo unaweza ukaenda ukasema kabisa mimi kama Mkenya na mlipa ushuru sijafurahia utendakazi wa mfanyakazi fulani. Alafu bunge inaichukua then kupitia kwenye committee zile za bunge kuweza kuifikisha bungeni. Kwa hivyo hilo si jambo la kawaida, si jambo gumu, si jambo ambalo ni geni, ni kitu cha kawaida. Lakini ukiangalia ile process vile inavyofanywa utagundua kwamba Zuli, ukimfanya wewe mwenyewe umesema kabisa ni allegations. Allegations kwamba ni kitu ambacho hakijachunguzwa kabisa.
Ni madai tu.
Ni madai kwamba ndio unaona kwamba ameenda kotini.
Ni madai tu.
Mimi nilifurahi sana kumuona Mheshimiwa Gachagua akisema kwamba ataenda kotini kwa sababu kwa faida ya Mkenya ambaye mwaka ujao atataka kuwa rais ama aje awe naibu wa rais afu apitie kwenye process kama ile, atakuwa ana ile precedence kwenye pale kotini ya kuwa ni vipi unashughulikia situation kama hii, kwa sababu hata ile process yenyewe ya public participation pengine kwa faida ya Kenya.
Wajue kwamba tayari tulikuwa tuna ile bill ya public participation ambayo iko kwenye ofisi ya majority leader, ambayo ilikuwa inapeana kabisa specifics ambazo inafaa tutumie kuhakikisha kwamba kitu ambacho not necessarily impeachment but process yote ile ambayo inataka public participation ni kwa kiasi gani tunaweza tukasema imetosha.
Okay.
Was impeachment necessary kwa, was public participation necessary kwa hii impeachment? Is it a regulation kwa katiba?
Kabisa kabisa, ndio maana katiba ya 2010 kwa muda mrefu unajua ilikuwa tuna, unajua ile miaka ya Nyayo ilikuwa mtukufu rais amesema afu jambo linapita.
Okay.
Ndio maana tukasema kwenye katiba mpya kwamba wajua katiba inapeana provision, lakini sasa tunahitaji ile legislation bungeni ya kuweka specifics kwamba legislation kwa mfano lazima kila Mkenya jinsi tulivyofanya kwenye ile commission ya IEBC ambayo validity ya kura Zuli, unakumbuka kwamba walienda kotini ile kesi ya Maina Kiai, ndo akasema koti, Supreme Court ikasema kwamba kura ya halali ni ile kura ambayo imepigwa na ikahesabiwa pale ambapo imepigwa. Ndio maana mara nyingi sana watu walikuwa wanamchukia sana Wafula Chebukati yule chairman wa IEBC, wakati alikuwa anaambia watu hamna kura hapa Bomas, kura uchaguzi uko huko mashinani. Nadhani ile bill ya public participation ilikuwa inakusudia kufanya kitu kama hicho, kwamba tukisema tunafanya public participation, je, imefanywa wapi na nani na kupitia process ipi? Nadhani mimi kwa mapenzi yangu ni kwamba bunge ilichukulia kitu cha maana, kwa sababu leo itakuwa ni impeachment tu ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, lakini kesho tunaweza kuwa tuna jambo kubwa sana ambalo linahitaji ile public participation, na itakuwa ni vizuri sana tukua tuna ile very clear process ya kuweza kufanya hiyo process.
Hebu niulize, mnaichukulia vipi including Zuli na mwenzangu Ngaira?
Yeah.
Unachukulia vipi semi za Deputy President anavyosema? Jana alikuwa anazungumza akiwa Embu akasema, jamani, mimi nimepigiwa kura na halaiki ya watu wengi hivi, mbona watu wachache wanakuja kuniondoa kazini?
Watu kidogo ndo wanakaa mahali.
Haifai. Hiyo, what are the implications? Na anajaribu kusema nini? Kwa sababu ni kana kwamba anasema kama bunge haina uwezo wa kumuondoa yeye.
Unajua Wakenya wako wajinga walivyoweka kwenye katiba kwamba kiongozi ambaye analipwa, unajua nadhani kwa faida ya Mkenya Chris na ndugu yangu Zuli, ikufahamike kwamba serikali ya Kenya sio NGO, ni serikali inalipwa na wananchi.
Naam.
Kwa hivyo taxpayers wana right ya kuweza kumquestion process ya leader yoyote yule ikiwa hawafurahii utendakazi wake. Mheshimiwa Naibu wa Rais kusema vile hajakosea, ni kweli kwamba alipigiwa kura kama elected deputy president. Kwa hivyo ile kura nadhani kura milioni 7.1 ambayo walipata akiwa na Mheshimiwa Rais ni kura ya halali na haki kabisa kabisa kusema kwamba alipigiwa kura na watu wengi, lakini pia tukubaliane kwamba ile process impeachment kitu ambacho kiko kwenye katiba kabisa. Kwa hivyo inawezekana Chris ukawa uli campaign vizuri, tukakupigia kura tukapata hizo kura milioni 7, lakini umeingia ukateleza, kibinadamu inatokea. Na kwa hivyo hatuwezi tena tukasema eti kwa sababu tulipokea kura milioni 7, kwa hivyo ukikosea hatuwezi tukakusahihisha. Nadhani itakuwa si sawa. Kwa hivyo yeye hajakosea kabisa.
Ni bunge ama ni watu ambao wako na ruksa ya yani kana kwamba vile anazungumza ni kana kwamba bunge haina nguvu ya kumuondoa.
Manake ni watu kidogo wamekaa. In real sense ni kwamba tulichaguliwa na watu wengi.
Anasema, anaongea ni kana kwamba bunge haina uwezo.
Sasa iweje watu 200 peke yake kwa sababu wako na nguvu wakae mahali waje waseme ati
Na katiba inasemaje?
Unajua Zuli,
Lakini katiba inasema ni bunge ama ni wananchi?
Katiba inasema ni bunge.
Bunge.
Definitely.
Zuli, katiba inasema pia kwamba bunge ina ile representation ya mwananchi, ni kwamba wamepeana ile mandate kwamba wale wabunge 200, 290 members of parliament anamrepresent mbunge wangu ndo ule kabisa tulikuwa tunazungumza naye yule mheshimiwa Chikati yule unamwona kwenye ile sehemu, sababu mimi ni mkazi wa Tongareni constituency kabisa, ndio tulikuwa tunaongea na
Ah, okay. Huko ndo mko na Yesu eh?
Na huko ndo unataka pia kutangaza wewe, sio? Unataka kuwania, sio? Nilijua.
kabisa.
Twende nalo, ehe.
So ile katiba kabisa imewapatia mandate wananchi wananchi kupitia kwenye katiba wananchi wamewapatia wabunge mandate kwamba wanafanya representation. Kwa hivyo ile representation ambayo inafanya bunge Chris, kwa undani inamaanisha kwamba ni mazungumzo ya wale wananchi. Naona ile public participation, mtu alienda kotini aka challenge ile process na koti ikasema kwamba basi iende kwenye constituencies kwa sababu huko ndo kule ambapo wabunge wanatoka. Na hiyo process nadhani mliona report. Report inasema kwamba 65% ya wale respondents kwenye public participation walikuwa wanaunga mkono kubanduliwa kwa Mheshimiwa Naibu Rais.
Alright. Nilikuwa napitia Twitter jana usiku, Chris pamoja na Ngaira, kupitia tu maoni ya Wakenya na kile ambacho wanafikiria kuhusiana na Kauli ya Raila Odinga ya kusema ya kwamba he is supporting the Adani deal.
Naam.
Of course alikuwa na vigezo kadhaa, lakini the bottom line is Raila okayed the Adani deal.
Yeah.
Na Wakenya wengi wakawa wanamtupia mawe Raila Odinga ya kwamba iweje wewe ndo tumekuzoea unakuwa unatutetea, hivi sasa unasema unaunga mkono mambo ya Adani, ya Ketraco na all that. Lakini wengine wakasema Baba presented himself as a candidate in 2000 and 2002 and 22 na akajitokeza kama president.
And 22.
You didn't elect him. So right now ana mkachagua huyu ndo awe rais. So kwa nini inakuwa makosa wakati baba anasema namuunga mkono rais kwa kile ambacho atakuwa anafanya? Ngaira.
Nadhani Zuli, maybe kwa faida ya Kenya ni kwamba Mheshimiwa Raila Odinga si eti kwamba alisema kwamba directly ana support ile specific contract ya Adani.
Lakini haina haja aseme directly.
Hakusema direct kwa sababu process ya public and private partnership iko tayari, ni sheria kabisa. Tuna ile Public PPP Act ambayo inapeana inaipa serikali
Vile vile SGR tuko nayo, sio?
Tuko na, lakini specifically
Sio SGR, I mean expressway, sio?
expressway kabisa iko kwenye katiba kabisa.
Expressway, yeah, okay.
Nadhani kwa faida ya Wakenya wanataka wajue kwamba kwenye Wizara ya Fedha ile kabisa tuko na directorate ya public private partnership PPP.
Private partnership.
Kwa hivyo ni ofisi kabisa rasmi ya nchi na inakubalia kwamba wale ambao walikuwa kwenye serikali, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, waligundua kwamba tukiangalia jinsi ya hali ya uchumi na vile tulikuwa tuna tatizo kabisa ya fedha, wakaona ni wazi kwamba kuna projects zingine ambazo zile ambazo haswa zile projects ambazo ni capital intensive, itakuwa ni vizuri kabisa tukitumia hiyo model ya public private partnership.
So kusema ati kuuzwa sio kuuzwa.
Si kuuzwa, lakini Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa kwa ile tunaita to allude, yani alikuwa anajaribu pengine kwa Kiswahili kidogo nimepoteza kuashiria ama kwamba kabisa kuonyesha kwamba anasema kwamba public private partnership ni kitu ambacho si kigeni, ni kitu ambacho wana embrace, kinachangia sana.
Alikuwa anajaribu kuashiria kabisa, kuallude ni kuashiria, ehe.
Unajua Chris, deni ya taifa sasa imefika 10.5 trillion kwa sababu inamaanisha ile ceiling kabisa tushaipita kabisa ambayo tunaweza kukopa. Inamaanisha kisheria serikali ya Kenya haiwezi kukopa zaidi ya hapo kabisa. Ila sema unajua tulikuwa imepitiliza kwa sababu baadhi ya zile deni ambazo tulikuwa tuko nazo Zuli ni deni tulikuwa na zile zinaita international debt ambayo tumezikopa in dollars. Kwa hivyo ile value ya dola ikibadilika kidogo inaonekana kama imepanda. Na kwa hivyo serikali imekubali kwamba tuko kidogo tuna challenge ya resources, na nadhani ni kitu cha inakubalika na kusema kwamba itakuwa vizuri sana tukiwashirikisha pia ile private sector kufanya projects za serikali. Na Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa karibu anajaribu kuashiria hiyo, anasema kwamba private partnership ni kitu kizuri, ni kitu ambacho kinachangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya nchi, kwa sababu si jambo ambalo ni geni Kenya na si jambo ambalo ni geni duniani, sababu nchi zingine kabisa zinafanya hivyo. Nadhani wameizungumzia sana Rwanda na jinsi ambavyo inajenga ile airport yake ikitumia in partnership na airline fulani.
Alright.
So ni jambo zuri, lakini nadhani kwa sababu kuna saizi kuna ile joto la kisiasa imechukuliwa kama
Inabidi kidogo kunakuwa na hapa na mtafaruku hapa na pale.
imechukuliwa ni kama amepeana endorsement ya ile specific project, lakini ukienda kwenye directorate ya PPP kuna projects nyingi sana ziko pale, including nadhani hata ile airstrip ya Kitale ile iko na proposal kwamba ifanyiwe expansion kidogo ikuwe na
Alright. Alright. Zimesalia kama dakika 2 hivi kabla ya kumpisha Victor Mulama, na nafikiri wakati ambapo tunamalizia malizia, Mr. George Ngaira, lazima tuzungumzie hili. This is going to be a very very crucial week kwa naibu rais Rigathi Gachagua.
Naam.
Come Wednesday, Thursday, waseme done did it, tumechoka na wewe, impeached.
Swali kwanza ni je, wewe unaonaje kwa uki tathmini yako, ataondoka ama atabaki?
Mheshimiwa Rigathi Gachagua hatafika kwenye impeachment. Anategemea decision ya court ambayo tunaitarajia aidha kufikia leo jioni.
Oh.
Akifika kwenye Senate ni Jumaa, Alhamisi itakuwa kura kabisa, sababu tuko na ile program. Voting itafanywa saa 2:30. Kwa hivyo baada ya dakika kama 30 hivi tunawezekana kwamba Wakenya wakajua hatma
Hatima yake
ya Mheshimiwa naibu rais.
Unamwonaje?
Hawezi akasurvive hiyo. Nadhani ni kitu ambacho kishapangwa.
kisha panga.
Akifika kwenye ile vote ataondoka, lakini sidhani kama atafika pale.
What does it mean? Tumeangalia kotini, by the way, amekuwa akiweka kesi baada ya kesi na zote zimekuwa zikiteleza, zote zimekuwa zikitupiliwa mbali.
Yeah. Na zote zinatupiliwa mbali.
Lakini bado yuko kotini, ndio maana kuna kesi zingine zimekuwa file nadhani siku 2 zilizopita.
Nimeona ameweka file mpaka hata iwapo ataondolewa Yule mwingine asiapishwe.
Zipo Yeah, kabisa, inaitwa injunction. So inawezekana kwamba na nadhani yeye kwake, kwa sababu ni mwanasiasa mgeni, yeye ni mbunge wa mara ya kwanza, ile tunaita first time member of parliament, na nadhani ni mtu ambaye ana muda kabisa wa kufanya siasa kwa muda mrefu. Kama Mheshimiwa Raila Odinga amefika miaka 80, unajua Mheshimiwa Naibu wa Rais hajafika miaka 60. Anaweza akawa na miaka ingine 20 ya kufanya siasa. Na nadhani anafahamu kwamba akifika kwenye ile voting nzuri inamaanisha hatafanya siasa tena. Kwa hivyo nadhani macho yao kabisa yako kotini kabisa, ile decision ambayo itatoka pale kotini itachangia sana kuamua kama anajiuzulu ama anabaki.
Wamekuwa narrow down to watu wawili, Musalia Mudavadi, Kithure Kindiki. George Ngaira, if you are the president unge choose nani?
Mimi nadhani kwa faida yake Mheshimiwa Rais na ile base yake, ingependeza sana kama angempa Mheshimiwa Kindiki Kithure, kwa sababu kumbuke, kwa kumalizia Chris, kwamba Mheshimiwa Rais alipata kura milioni 3.4 kutoka Mount Kenya, ambayo ni almost 47% ya zile kura milioni 7. Hawezi kuafford kupoteza kura milioni 3, sababu atazitoa wapi? Hawezi akazitoa Western, hawezi akazitoa Pwani. Akipoteza zile kura atakuwa amechemsha sana, sababu kule atakuwa anafanya gambling. Unajua? So mimi nadhani Mheshimiwa Rais, kwa sababu wanasema siri ya kisiasa ya kwanza ni kwamba unahakikisha una retain ile base yako, alafu unaenda kwenye semi.
Politics is local.
Kumbuke kwamba ndio Mheshimiwa Rais amshinde Mheshimiwa Raila Odinga, japo alipata kura milioni 1 kule Central Kenya ambayo alikuwa hajapata wakati ule. Alipoteza kura hii kwa sababu alipata kura karibu 600,000, 611,000 kule Western. Mombasa kule ambao pia imetulea jamani, akapata karibu kura 400,000, hizo ni kura milioni 1. Ni kura ambazo zilikuwa ni za Raila Odinga. Kwa hivyo so yeye pia hawezi akafanya makosa kama haya kupoteza ile original base, kwa sababu itakuwa ni kazi ngumu sana kupata kura nyingine.
Alright, naona ime Eh?
Tupatane Friday. Ni Friday tutajua mbivu na mbichi.
To Friday tutajua mbivu na mbichi. Tumpishe ndugu Victor Mulama, lakini kulingana na George Ngaira, leadership and governance expert, anasema Gachagua's goose is cooked.
Kabisa.
Da.
Firigisi lishapikwa bado kuliwa.
Mimi naomba paja basi.